Urusi imeongeza kasi ya mashambulizi ya mabomu katika miji ya Ukraine huku maofisa wa jeshi la nchi hiyo wakidai kushambulia zaidi ya maeneo 300 ndani ya usiku mmoja katika mji wa Lviv ambao ulikuwa haujaguswa na mabomu muda wote wa vita. Makombora yameua angalau watu 7. Viongozi wa Ukraine wanasema maeneo matatu ya kijeshi na gereji moja yalipigwa.
То, що ми бачимо сьогодні в Україні,
Tunachokiona Ukraine leo ni mauaji ya kimbari ambayo wavamizi wanayafanya kwa lengo la kuua raia. Watu 7 walikuwa hai na mipango yao kimaisha, lakini leo wamekufa.
Wakati Urusi hivi sasa imelilenga eneo la mashariki mwa Ukraine, watu ambao bado wanaishi katika eneo hilo wanaendelea kuwa hatarini. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, maelfu ya watu wamekimbia, lakini watu wengi, hasa watu wazima, wameamua kusalia hapo hapo. Mwandishi wa BBC Clive Myrie amekwenda kuzungumza na baadhi yao katika kijiji cha Serviska karibu na Donetsk. Ezekiel Kamwaga anatueleza zaidi.
Hali inatokota eneo la mashariki. Hali inatokota eneo la mashariki. Jeshi la Ukraine liko njiani kulinda nchi yao. Mazingira tulivu kwa magari ya kijeshi wakati Urusi ikijitayarisha kuliteka jimbo la Donbas. Mabango ya kuonesha njia hata hayaelekei kutumiwa. Jua limeshachomoza katika kijiji cha Sirika na kuwepo kwetu hapa kumeibua shauku kwa kikosi cha ulinzi katika eneo hili.
Is that for the sleeve?
Hawa ni watu waliojitolea na wako tayari kukabiliana na Warusi. Maxim Laskovets ana umri wa miaka 26. Amezaliwa na kukulia kijijini hapa. Clive alimuuliza,
Are you worried about the coming battle?
una wasiwasi kuhusu vita kufika eneo hili la mashariki?
Are you worried?
Una wasiwasi kwamba Warusi watakuja hapa?
Так, звичайно, я переживаю за це.
Anasema, tuko tayari kupokea Warusi.
Кожна людина буде переживати за свою землю, рідних, за тих людей, які звичайно, не хотілося б, взривалися снаряди, битви.
Wamekuja na silaha. Sisi tunaishi Ukraine. Hii ni ardhi yetu. Donbas ni Ukraine. Na mimi nimezaliwa Ukraine na nitafia Ukraine.
Це наша земля. Донбас – це Україна. І я народився в Україні і помру в Україні.
Watu wengi wameondoka kijijini hapa tangu vita kuanza. Idadi ilikuwa 1400. Sasa kuna watu 300 tu. Na idadi kubwa iliyobaki ni watu wazima wakongwe wameamua kubaki hapa licha ya tishio lililoko. Valery Duhelni ni mkuu wa baraza la mji. Amekuwa akiangalia jinsi vijana walivyoondoka kijijini kwake, lakini anaelewa kwa nini watu wazima wengi wanataka kubaki hapa. Anasema wanaogopa kuziacha nyumba zao na kila kitu chao hapa.
Бояться виїжджати з дому, бояться залишити господарство вдома.
Ni vigumu kuondoka. Watu wanahisi wameishi maisha yao na wanataka kufa wakiwa nyumbani.
Важко їхати. Вважають, що віджили вже своє, хочуть померти вдома.
Raisa Ulsraves ni mmoja wa wanavijiji walioamua kuchagua kubaki.
Raisa, Clive.
Clive.
Hey.
Добре.
Kitu anachotamani hasa ni dada yake anaishi Donetsk, mji ambao uko karibu na mpaka na Urusi. Dada yake haamini kwamba Urusi imefanya uhalifu wa kivita katika mgogoro huu na anaamini kuwa uvamizi huu ni kitu cha haki.
Наразі я з нею не спілкуюся.
Kwa sasa sina mawasiliano naye. Kutokana na sababu za kisiasa hatujaweza kukubaliana juu ya mambo muhimu.
Не знайшли общого
Tukaacha kuwasiliana, hivyo sijui hivi sasa nafikiria vipi. Tangu tarehe 27 Machi hatukuzungumza. Sijataka kufanya hivyo.
March 27th.
Machi 27
That's very sad.
inasikitisha sana.
Так якось.
Hivyo ndio hali ilivyo.
Ni wakati wa majira ya kuchipua, lakini hakuna anayedanganyika kwamba majira ya baridi yanakuja katika kijiji cha Sevika na kote mashariki mwa Ukraine. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Na wakati huo huo, bei za vyakula duniani zimepanda kufikia asilimia 12 mwezi Machi kufuatia vita kati ya Ukraine na Urusi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ni nchi mbili ndizo zinahesabika kuwa ndio kiini cha uzalishaji mkubwa wa nafaka na uuzaji wake katika soko la dunia. Lakini vita vimeharibu mfumo wa usambazaji na uuzaji wa ngano mafuta ya kupikia na vyakula vya wanyama. Mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga yuko Ukraine Kusini, ukanda ambao ni kiini au kitovu kikuu cha uuzaji wa nafaka nje ya nchi, na sasa shughuli zote huko zimesimama. Taarifa zaidi inasimuliwa na Zawadi Machibya.
Ni vijiji vidogo kama hiki ambako uzalishaji mkubwa wa nafaka inayouzwa kwa wingi duniani unafanyika. Lakini vita na uharibifu unafanya hayo yote kutowezekana tena. Kusini mwa Ukraine, jimbo la Odessa limesaidiwa na kuokolewa kutoka kwenye mapigano makali. Familia ya Boris imemiliki shamba hili kwa miaka 20. Ana wasiwasi kuhusu upatikanaji wa mbegu na mafuta kwa ajili ya upandaji msimu huu wa kilimo. Inaweza hata kusababisha upungufu mkubwa wa chakula siku za usoni.
Wakati vituo vya mafuta vilipolipuliwa kwa mabomu Odessa, kulikuwa na tatizo la mafuta. Nilifanikiwa kununua mafuta kiasi, lakini haiwezekani kuwa na shughuli za kibiashara za uhakika bila kuwa na mafuta.
Mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga anasema shehena kubwa ya ngano husafirishwa kwenda nchi nyingine duniani kutokea hapa eneo la bahari ya Black Sea. Lakini wakati huu vikosi vya majini vya Urusi vimezuia bandari zote katika pwani hii. Tani za nafaka kwa mamilioni zimekwama hapa. Swali ni je, kitu gani kitatokea kwenye mfumo wa usambazaji ikiwa vita vitaendelea na ikiwa Urusi itachukua udhibiti wa jimbo hili? Mfumo wa usambazaji wa Ukraine umesimama. Chakula kutoka kwenye ghala hili huenda nchi kama Misri, Lebanon na Saudi Arabia ambazo kwa sasa bei zimepanda. Lakini wafanyabiashara wanaogopa kuleta meli zao za mizigo hapa kwa sababu ya vita. Kampuni hii ya usafirishaji inasema bandari ya karibu ina meli 12 zilizokwama na baadhi zikiwa na tani 400,000 za nafaka.
Kila kitu hakifanyi kazi leo, bado inaumiza sana. Mwezi uliopita watu walipokea mishahara yao, lakini sasa watu watakuwa hawana pesa kwa sababu kila kitu kimesimama.
Lakini kukiwa na nafaka yote iliyokwama Ukraine, kupata chakula kwa watu wake yenyewe imekuwa vigumu zaidi. Mahali hapa pa kuokea mikate panafanya kazi wakitumia hifadhi waliokuwa nayo kabla vita vianze, na mmiliki anasema ana wasiwasi upungufu wa siku za usoni.
Baadhi ya maeneo nchini sasa hayana mawasiliano na uratibu kama barabara na usafirishaji vimezuiliwa, kwa sababu tayari hii ni wazi kuna upungufu na mahitaji ya usambazaji wa bidhaa katika eneo letu.
Wakati ukanda wa mashamba ya Ukraine ukiwa umebanwa vikali, ndivyo kutakuwa na shinikizo zaidi kwa viongozi wa dunia kutakiwa kumaliza vita hivi, kusaidia familia zipate chakula. Zawadi Machibya, BBC.